Mtazamaji wa Kwizera TV, leo tunazungumzia masuala mazima ya kimichezo ambapo maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kocha wa Young Africans Romain Folz. Mara tu ya watu kuona performance ya timu imekuwa ni ya kubabaisha babaisha vile. Mashabiki wengi wamekuwa wakilalamika kwamba hawaelewi kwamba kocha ana mfumo gani, kwamba pia hawajui first 11 ya Young Africans mpaka sasa hivi. Mpaka imefika, comment zimekuwa ni nyingi kwamba kocha huyu aweze kuondoka, umeona kwamba aweze kuachana naye. Sasa kikubwa zaidi hapa tunakuja kuangalia namna ambavyo performance imekuwa. Kocha Romain Folz mpaka amepokea Young Africans, ameweza kushinda takriban michezo 8, hajawahi kupoteza hata mchezo mmoja. Magoli mengi sana ameweza ku perform vizuri na wachezaji, ukitazama wanavyocheza ni vizuri sana kocha kumpa kwanza muda, wampatie muda aweze kuwajua wachezaji wake. Ikumbukwe kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye timu za taifa, ukitazama kina Dickson Job, akina Baka, wote walikuwa ni wachezaji ambao wapo kwenye timu ya taifa kwenye pre-season. Lakini vile vile bado huyu kocha ana malengo mazuri na timu. Tazama wanavyo perform uwanjani. Kimataifa tumezoea Yanga walikuwa ni watu ambao kidogo wanatetereka tetereka. Simba wao walikuwa wako vizuri kabisa kimataifa, mpaka ikafika Simba kwa wanaambia Young Africans kwamba wajifunze namna ambavyo wao wanaweza wanavyoshinda hizi mechi za kimataifa. Sasa kocha unamlaumu vipi wakati mpaka sasa hivi kimataifa ana magoli 5? Tazama mchezo wa kwanza dhidi ya Wiliete alipokuwa huko nje, lakini hapa ndani pia mchezo wa Jumamosi ameweza kushinda goli 2, magoli 5 yote kwenye mechi za kimataifa. Lakini kwa sababu mashabiki wengi wamezoea kuona kwamba kocha ana perform au Young Africans ina perform kwa kiwango cha hali ya juu, watu wanaona magoli mengi, wanataka magoli mengi, lakini vile vile wanataka kuona mchezo kama vile ilivyokuwa kwa Gamondi, kwa Nasreddine Nabi, lakini sio hivyo. Huyu kocha ana tekniki zake na ni vizuri kumpatia muda pia. Angalia ingizo la wachezaji ambao wamekuja ni wapya, akina Doumbia wameingia, akina Ekua wameingia, akina Lassine Kouma, wote ni maingizo mapya ambao wamekuja. Kwa hiyo lazima stadi ya wachezaji iweze kuwepo, ile chemistry pia iweze kufanyika vizuri. Yaani ile chemistry mpaka kocha aje kuiunganisha mpaka wapate timu ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuzungumza kwamba kocha Romain Folz aweze kuondoka, pengine naona kwa mashabiki wa Yanga wanaenda sehemu ambayo sio. Huyu kocha itafika wakati ambapo mashabiki wao wenyewe watakuja kusema kwamba kocha tusamehe. Kwamba kocha tusamehe kwa sababu watu wanazungumza mengi. Hii hapa sio jambo zuri sana. Kwa hiyo mashabiki watulie, kocha atafute muunganiko wa timu, kocha atafute chemistry nzuri sana ambayo itaweza kuleta sasa first 11 ya Young Africans ambayo watakuwa wao wenyewe watakuwa wanasema kweli huyu ni kocha wa kimataifa, kwamba huyu ni kocha ambaye ni mzuri. Hiyo tusubiri tuone kocha huyu ataleta mapingamizi makubwa sana kwa timu pinzani ambazo zitakuwa zinakabiliana na Young Africans. Wewe ukitazama hata takwimu zake zinaonyesha, umeona performance ya baadhi ya wachezaji. Wengi wamekuwa wakizungumza kwamba unajua performance ya baadhi ya wachezaji akiwemo Pacome Zouzoua kwamba bado inambeba kocha. Sio hivyo, ni lazima hata mchezaji awe kwanza na spirit ya kuweza kuitumikia klabu yake. Ukisema kwamba Pacome anawabeba Young Africans, sasa wewe kama mshabiki unahitaji kwamba Pacome afanye nini uwanjani? Pacome yupo kuitumikia Young Africans, ndio maana sasa unaona anafanya performance nzuri na kuipa matokeo klabu yake ambayo anaitumikia. Kwa hiyo yale yote ni matunda ya kocha Romain Folz ambaye anawapa kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa mashabiki watulie, kocha apewe muda, apewe na muda wa kuwastadi wachezaji kwanza, aweze kujua yupi ni sahihi kwenye namba fulani, yupi ni sahihi kwenye kufanya labda jambo fulani uwanjani. Mambo yatakuwa sawa. Bwana, hii ni Kwizera TV. Kila siku hizi ni tips za kimichezo ambazo tunakuletea uchambuzi wa dakika chache tu uweze kufahamu masuala mazima ya kimichezo ya hapa nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania pia. Mimi ni mwanamchezo wako Andrew Nehemia, nite hivyo, lakini kama ukiona Mambo yakiwa mengi, wewe niite B-Man. Asante sana, usisahau kusubscribe pale kwenye Kwizera TV, pale YouTube tunapatikana, Facebook Kwizera, Radio Kwizera tunapatikana pia, X, TikTok tunapatikana kwa jina hilo hilo. Unaweza ukatufollow na kila siku uweze kupata hizi updates za kimichezo. Asante.